Al Kheri Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallam. Ikhwa mustamina kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, hongereni sana kwa Idi ya leo, ya jana na leo. Tunamshukuru Allah mwingi wa rehma ambaye ametujalia tukaweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukamaliza salama, tukafika siku hizi za sikukuu. Omba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kunufaika na yale tuliyojifundisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, mimi nimepangiwa kusoma waraka wa Waislamu ambao ni kawaida yetu, huwa tunakuwa na ujumbe katika siku ya Idi tunaotoa kwa maslahi ya umma kwa ujumla. Kabla ya hapo nichangie katika mada zilizopita. Miongoni mwa hizo ni hii mada ya kuporomoka kwa maadili ambako tayari ni kukubwa katika jamii yetu, lakini bado tunaona kwamba kuna nguvu kubwa inayosukuma huo mporomoko wa maadili kwa kiwango ambacho imekuwa ni jambo ambalo sasa watu wanajitokeza wazi, watu wakubwa, watu wa kimataifa wakichochea swala la mporomoko wa maadili. Ndugu zangu, maadili ni jambo kubwa na ndiyo ujumbe wetu wa leo. Yani huu waraka wetu umebeba ujumbe maadili nguzo muhimu. Maadili nguzo muhimu. Maadili ni jambo kubwa. Kwa mujibu wa wataalamu wa sayansi ya malezi ni kwamba maadili na utu ni pande mbili za sarafu. Yaani sisi binadamu ni tofauti na wanyama, ni tofauti na nguruwe, tofauti na nyani. Tofauti yetu sio ile ya kimwili, kwa sababu kimwili tunafanana. Wanyama wana moyo na sisi tuna moyo, wana figo na sisi tuna figo, wana bandama na sisi tuna bandama. Lakini tofauti iliyopo baina yetu sisi ni kitu kinachoitwa utu. Huo ndio unaotufanya sisi tuwe tofauti na wanyama. Lakini ukiondoa utu, kunakuwa hakuna tofauti kati yetu sisi na wanyama. Tunakuwa sisi na viumbe wengine ni sawa sawa. Kinachotofautisha ni utu. Sasa mnyama kwa kawaida hana mazingatio ya mambo yale makubwa. Mnyama muhimu kwake huwa ni yale mahitaji ya maisha, yani kama vile chakula, maji na mazingira tu ya kawaida hivi. Hayo ndio mambo muhimu kwake. Ng'ombe akila majani, akinywa maji, yani kwake lile lengo la maisha limefikiwa, hana haja nyingine yote. Sasa binadamu ukimwondolea ule utu, yeye pia anakuwa kama ng'ombe, yani ile tofauti yake na mnyama inakuwa hakuna. Kwa hivyo muhimu kwake sasa ni yale mahitaji yanayohusu maisha, yani kama vile maji, chakula, na kwa sababu ni binadamu labda pengine na malazi na nguo. Na wakati fulani nguo kwake sio muhimu, kama tunavyoona leo hii kwa wale ambao binadamu umeondokea katika mataifa hayo ya magharibi, watu wanatembea uchi sasa hivi. Sasa huu fundi au hii sayansi ndio inatumiwa na haya mataifa makubwa. Wao wanachofanya ni kuwaondolea watu ule utu wao ambao unabebwa na maadili. Wanajua kwamba ukimwondolea utu, yani unaweza sasa ukafanya chochote katika mazingira yake. Unaweza ukachukua rasilimali zake, unaweza ukachukua hadhi zake mbalimbali, tunu zake mbalimbali.
Alafu yeye unaweza kumpatia mambo yale yanayohusu maisha, ni chakula, maji na kadhalika. Kwa hivyo wanajua, ndio ufundi wanaotumia. Kwa hivyo wana hizi programs zinazotutoa sisi kwenye ubinadamu, ndio haya mambo wanaleta ya watu waendeane kinyume na maumbile, ulevi, uzinifu, kamari na ushenzi mbalimbali. Yale mambo hawaifanyi kitoto, ni kwamba wamefanya kazi hii kwa muda mrefu na wameandaa watu, wameandaa taasisi, na sasa wanazitumia hizo taasisi na watu. Miongoni mwa hizo taasisi zipo serikali pia. Serikali za nchi mbalimbali zinahusika katika kufanya kazi hii kwa niaba ya hayo mataifa makubwa, kazi ya kuporomosha maadili ya umma kwa maslahi hayo ya hao watu, hayo mataifa makubwa. Kwa hivyo ndio maana leo hii unaweza kufika mahala unapogusa ile ajenda unashangaa kwamba wanaokuja juu ni serikali. Ajenda ambayo si hitajio la jamii na ni jambo ambalo watu hawalihitaji kabisa, ni jambo linafahamika kwamba jambo hili ovu. Unashangaa kwamba namna gani serikali inaweza kureact kutetea jambo kama hilo wasi wasi, kama nyaraka ambayo imesomwa sasa hivi hapa na Sheikh Juma Ramadhani, kwamba alisimama kiongozi kwa sababu anajua kwamba jambo ni kinyume na utu, akasimama akasema, mimi katika nafasi yangu ya uongozi nahakikisha kwamba napambana na jambo hili la kishenzi, jambo la kinyama. Akatoa tangazo, ngazi ya juu ya serikali ikaja juu kabisa kumkemea yule, na ikaeleza kwamba inaheshimu hili jambo. Kwa hivyo sio jambo dogo kwamba kwa hao wenye ajenda yao ni kwamba wamefanya maandalizi makubwa na wameandaa taasisi, wameandaa vyombo zikiwemo serikali zinafanya kazi hii kubwa. Wana vitu vingi ambavyo vya uwezeshaji ili kuhakikisha kwamba mambo haya yanafanikiwa. Kuna mashirika haya yasiyokuwa ya kiserikali, mengi ni mashirika yao. Yapo yale ya Umoja wa Mataifa wanayatumia, lakini yapo hata haya ya raia wa kawaida pia wanayatumia vile vile. Lakini wanatumia sana vile vile kushinikiza utungwaji wa baadhi ya sheria ambazo hizo sheria zinapotungwa zinapalilia au zinasaidia ushoga. Hivi karibuni hapa kwetu Tanzania, Wizara ya Katiba na Sheria inapeleka mswada bungeni. Ule mswada una lengo la kubadilisha umri, kwamba itambuliwe kwamba mtu hata kama amebaleghe basi huyo anahesabiwa kwamba hajakomaa, hajapevuka. Swala la kubalehe kwa mujibu wa ile sheria litakuwa halizingatiwi, isipokuwa sasa ule umri utakaopangwa na bunge ndio utakaozingatiwa. Yaani wanasema kwamba mtu atatambuliwa kwamba huyu sasa ni mtu mzima kuanzia miaka 18. Kwa hiyo binti hata kama atavunja ungo miaka 14, huyu inahesabika kwamba huyu bado hajakomaa. Tafsiri yake nini? Kwamba huyu binti hawezi kuolewa. Tafsiri yake ni kwamba huyu kijana wa kiume pia hawezi kuoa. Yaani unapelekwa mswada bungeni ambao utazuia ndoa kwa binti ambaye amebaleghe na kwa mvulana ambaye amebaleghe, kwamba hawa wasiolewe wala wasioe. Unaweza ukajiuliza, yani hebu nieleze hii sheria inataka kutungwa kwa maslahi ya nani? Ni hitajio la Watanzania? Swala la ndoa ni kitu ambacho muhimu katika maisha ya binadamu, alafu unapeleka unataka kutunga sheria ya kuzuia ndoa. Kwa hivyo usishangae kuona kwamba serikali inaweza kutetea ushoga. Matukio ambayo ni ya kushangaza ni mengi kabisa. Wakati ilitarajiwa kwamba serikali itunge sheria ya kuhamasisha ndoa, si ndio? Inapelekwa mswada wa kutunga kinyume chake, yani watunge sheria inazuia ndoa. Mtu akioa atahesabiwa kwamba ni mbakaji. Yani ile sheria itamtambua Yaani mvulana ambaye amemuoa binti ambaye ni baligh, madam hajafikia miaka 18, basi ile sheria itamtambua kwamba huyu alioa huyu ni mbakaji na atakamatwa. Lakini unafikiri kwa sababu gani? Hii sheria sio kwamba imezingatia hali halisi au hali ya mazingira yetu, kwa sababu sheria pia lazima izingatie mazingira ya watu, si ndio? Yaani wananchi wenyewe wakoje, wanaishi vipi, wanataka nini? Kwa sababu lengo la sheria sio kuzuia utamaduni wa watu, sio kuzuia imani za watu, isipokuwa sheria inataka kutungwa ili ilinde ule utamaduni wa watu, ilinde zile imani za watu. Tunaelewana? Ndo mfumo wa sheria unavyotakiwa katika nchi. Sio kwamba sheria inatungwa ili ije kubadilisha Uislamu au ije kubadilisha Ukristo au ije kubadilisha utamaduni wote wa Kimanyema, utamaduni wa Kimakonde. Sheria haitungwi hivyo. Sheria inatungwa kulinda ule utamaduni, Uislamu, Ukristo, Umakonde na kadhalika. Ndio lengo la kutunga sheria. Leo inapelekwa mswada bungeni wa kuzuia ndoa, wakati sisi hatuna tatizo hilo. Tumezungumza katika mamlaka tumeitwa kwenye baadhi ya vyombo kule, na tukaeleza sisi, tukawafafanulia vizuri kama viongozi wa kijamii hali ya kwenye jamii ikoje, na tukiwataka wazingatie hiyo hali. Mimi niliwafafanulia kwenye tume ile ya rais, nikawaeleza kwamba kwenye swala hili la umri hakuna tatizo. Wenzetu Wakristo wa Katoliki, wao mtoto ni yule ambaye amezaliwa, ana siku moja tu alipozaliwa mpaka anapofikia miaka 18, kwa mujibu wa sera ya kanisa Katoliki, kwa mujibu wa wasemaji wa kanisa, kwamba huyu ni mtoto mpaka akifikia miaka 18. Huo ndio utamaduni wa Kikristo. Na sisi tunasema sawa sawa tu kwa mujibu wa dini yao na utambuzi wao, no problem. Na bila shaka wanauana kwa kuzingatia kwamba binti wa Kikristo wa Kikatoliki akiwa chini ya miaka 18 haolewi. Hakuna tatizo juu hilo, kwa sababu ni ndivyo Ukatoliki unavyozungumza. Tukawaeleza katika Uislamu, bale binti mtoto kukomaa kwa mtu ni tokea pale alipozaliwa mpaka anapobaleghe. Hii ndo sera katika dini ya Kiislamu, kwamba mtu anatoka kwenye utoto kutokana na baleghe. Ikiwa atabaleghe miaka 12, ikiwa atabaleghe na miaka 14, ikiwa atabaleghe miaka 15, huyo amebaleghe, ni mtu mzima na anaweza kupewa majukumu. Na tukawaeleza kwamba hii sera yetu sisi ni sera inatokana, imezingatia maumbile, kwa sababu sheria za kimaumbile ndizo zinazotoa taarifa kuhusiana na hali ya mtu, mabadiliko yake. Ni mwili wenyewe, umbile lenyewe ndilo ambalo lina kanuni zake na sheria zake. Uislamu unazingatia zile kanuni za kimaumbile. Mtoto mdogo, binti ambaye hajabaligh, huwezi kujamiiana naye na akapata mimba, akapata ujauzito, huwezi. Au kijana mdogo wa kiume ambaye hajabaligh hawezi kujamiiana na mtu mzima, yule mtu mzima akapata ujauzito, si ndio? Yeah. Mwili wenyewe tafsiri, yani ile umbile lenyewe linatoa tafsiri kwamba huyu amebadilika kwa mtu mzima na bado mdogo. Kwa hivyo tukawaeleza kwamba huu ndio Uislamu, na tukasema kwamba katika Uislamu watu wanauana na hawamlazimishi mtu wa dini nyingine. Kwa hivyo huko kwenye jamii Wakristo wanafuata kanuni zao, wanauana kwa mujibu wa kanuni zao, Waislamu wanafuata kanuni zao, wanauana kwa mujibu wa kanuni zao. Hii sheria ya umri mnataka kupeleka bungeni kwa ajili ya nani? Na majority kwa Tanzania ni Wakristo na Waislamu, si ndio? Tunaona Wakristo wana sera yao na wanaifuata na hakuna malalamiko. Waislamu wana sera yao na wanaifuata, hakuna malalamiko. Hii mnataka kupeleka nyinyi ya umri, mnakwenda kumtungia nani sasa? Hili ni swali ambalo tumepose kule, na tunatumia fursa hii kwamba wazingatie haya tunayozungumza, hoja. Lakini tunasemaje? Ni kwa sababu gani haya masheria haya mnasikia yanapelekwa huku, ambayo hayatokani na misingi inayoeleweka katika mataifa yetu? Ni moja katika mbinu zinazotumiwa na hayo mataifa ya nje katika kuhakikisha kwamba hayo maprogramu yao yanakwenda. Kwa mfano, sheria hii ya kuzuia ndoa ina mchango mkubwa sana katika kuupalilia ushoga na usagaji. Binti ambaye anataka kuoa, anataka kuolewa, au mvulana ambaye anataka kuoa, hawa ni watu wenye wakiwa na fikra hiyo, ina maana hawa ni watu wenye maadili mazuri, si ndio? Yaani ni watu ambao hawapendi umalaya, hawapendi uhuni. Kwa hivyo wanataka waishi maisha ambayo ni halali ya kibinadamu. Binti anapenda aolewe na mvulana anapenda aoe. Sasa hawa ukitunga sheria ikamzuia huyu binti asiolewe au ikamzuia mvulana asioe, huyu atakuwa amezuiliwa na sheria, lakini ile sheria haiwezi kukidhi yale matamanivu yake. Tunafahamiana? Yaani utakuwa umemzuia, ulichomzuia ni kumzuia ile ndoa, lakini huwezi kuzuia yale matamanivu yake kama binadamu yaliyomsukuma mpaka anataka kuolewa. Umeelewa? Ndio maana unaona sheria ni sheria za ajabu sana, kwamba sheria yani haimzingatii mtu, yani imradi kwamba mtu wao wanataka watunge sheria, lakini haimzingatii huyu mtu. Ukimzuia sawa, utakuwa umemzuia kuoa, kuolewa, lakini unasemaje, unazungumziaje sasa yale matamanivu yake? Hebu eleza au toa majibu ya eneo hili sasa la kibinadamu. Huyu anataka kuoa kwa sababu ni mtu ana matamanivu kama binadamu. Wewe unamblock kwa hoja zako za fikra zako tu kwamba huyu ni mtoto. Yeye mwenyewe anaamini kwamba mimi ni mtu mzima, umbile limetafsiri kwamba mimi ni mtu mzima, naweza nikaoa. Binti anasema mimi ni mtu mzima, naweza nikaolewa. Na niliwafafanulia kwa sababu kulikuwa kuna kipindi cha maswali, wakasema kwamba huoni kwamba itakuwa ni kumlazimisha binti aolewe mtu mwenye umri mdogo. Nikawaeleza utaratibu ulivyo katika Uislamu. Utaratibu ulivyo katika Uislamu, binti haolewi isipokuwa kwa idhini yake. Binti haolewi isipokuwa kwa idhini yake, kwa ruhusa yake. Akishakubali ndipo inapokuja nafasi ya walii. Naelewana? Yaani yule binti akishakubali kwamba niko tayari kuolewa, ndipo inapokuja nafasi ya baba kama walii. Lakini binti akisema mimi sitaki kuolewa, baba hawezi kumlazimisha kuolewa. Ndio ilivyo katika Uislamu. Kwa hivyo swala la kulazimisha nikawaeleza. Katika Uislamu hakuna swala la kulazimishwa. Yule binti anaolewa kwa hiari yake, akiwa hataki hataki. Mnachokifanya nyinyi kwa mujibu wa sheria, unataka kuchukua hayo mamlaka yake. Yaani wewe unataka kuchukua hayo mamlaka yake ya uamuzi kwamba niolewe nisiolewe, unataka kuyapeleka kwenye sheria. Na una mamlaka yenyewe unachukua kipengele kimoja tu cha kumzuia, ile hiari yake unaiondoa. Sasa nikirudi katika pointi ile nilikuwa nafafanua hapa kwamba ukimzuia huyu mtu utakuwa umemzuia kwa mujibu wa sheria, lakini matamanio yatakuwa pale pale. Sasa kama ni mtu mwenye maadili, kama ni kijana mwenye maadili, upo uwezekano mkubwa kwa binti, kwa sababu atakuwa anaogopa ile taswira ya umalaya, upo uwezekano mkubwa akamtafuta binti mwenzake, halafu wakaingia kwenye kukidhi mahitaji yao kwa usagaji, kusagana. Na ikiwa ni mvulana, kwa sababu anaogopa ile kuonekana ni malaya, huyu anaweza, upo uwezekano mkubwa kabisa akashirikiana na kijana mwenzake wa kiume wakaingia kwenye ushoga. Hawa wanajua, hao wakubwa hao wanajua, ndio wanasukuma haya masheria. Wanajua ikitungwa sheria kuzuia ndoa ni uwanja mzuri sana wao kutengeneza mashoga na wasagaji. Katika kipindi tulichonacho leo hii Tanzania, ukisikia kule kwenye takwimu zinatolewa kule na idara ya vizazi na vifo, wanaeleza kasi kubwa sana, kuna ongezeko kubwa sana la kuvunjika kwa ndoa. Ndoa zinavunjika kwa kiwango kikubwa kabisa. Sambamba na hilo, kuna umalaya wa hali ya juu kabisa. Umalaya ni mkubwa, ukahaba, ulevi, uzinifu. Leo hii ukitembea, imetengenezwa mpaka pombe ya watoto wadogo. Kuna pombe inatengenezwa pombe ya pakti, lakini pombe yenyewe ni pombe kali kabisa, zinauzwa dukani, kwenye maduka ya vyakula vya kawaida. Kwa hivyo watu wamekuwa walevi, uzinifu katika mazingira kama haya, halafu wewe unatunga sheria kuzuia ndoa. Wakati ndoa inapunguza tatizo, ndoa zenyewe zinavunjika hizo. Yaani hizo ndoa zinavunjika kwa mujibu wa takwimu za serikali.
Wewe unatunga sheria kuzuia ndoa. Hapo utakuwa na ajenda tu. Haingii akilini kwamba wewe unatunga sheria ambayo ina maslahi kwa wananchi. Kwa hivyo ninapozungumza hivi ndugu zangu, haya maswala tunazungumza maadili sio kwamba ni swala la bahati mbaya. Kuporomoka kwa maadili ni swala la kitaalamu na ni swala ambalo linasimamiwa kwa kiwango kikubwa na mataifa makubwa. Wao wanajua kwamba ikifika mahala watu wakawa hawana maadili, wakaondokewa na utu, ni rahisi zaidi kuwavuna hawa, rahisi zaidi kuchukua rasilimali zao, maana ni wanyama tu hawa, si ndio? Watakuletea msaada vyakula tu, hamna mazingatio, rasilimali hamjui kwamba zina thamani kwenu. Watakuleteni chakula, maji na kawaida, basi wao watabeba rasilimali. Kama unavyoona leo hii wanabeba mpaka mchanga na tunafurahi, tunacheka. Wanachukua mpaka kifusi cha kwenye mgodi na tunafurahi kwa sababu hatujitambui. Wao wanatuletea bia tu, tuletea bia tu, mnakunywa pombe huko, kamari na nini, kunywa kamari tu, maana mnatoka kwenye ule ubinadamu na nini. Ndivyo wanavyoendelea. Kwa hivyo haya masuala ni lazima tusimame, tuyajue na tupinge. Kuna mswada unakwenda bungeni, mswada ambao endapo sheria itapita ni wa kuzuia ndoa. Lakini tuliwaeleza kwamba ndoa ni swala la dini. Ndoa ni swala la dini na serikali hairuhusiwi kuingilia mambo ya dini. Ukishatamka ndoa, hili ni jambo la dini. Ndoa maana yake jambo la dini. Kwa maana ni mahali ambapo haitakiwi hata kidogo kuwa na mkono wa serikali, hata punje moja. Ni ndoa ni swala la dini. Ndoa, ukizungumza ndoa maana yake unazungumza swala la dini. Wewe unakwenda kutunga sheria bungeni ya swala la dini? Yaani unaenda kutunga sheria bungeni, yaani wabunge kule wakae wanajadili swala la aya iliyomo ndani ya Qur'an au aya iliyomo kwenye Biblia. Si ndio tafsiri yake? Maana unapopeleka mswada wa ndoa bungeni ili wabunge wajadili aya ya Qur'an, wajadili aya hadithi ya Mtume, wajadili aya iliyomo katika Bible, hakuna. Kwa hivyo utaona watu wetu mambo wanashughulika nayo kwa kweli si mambo ya kizalendo wa Kitanzania. Ni mambo kabisa yanatoka nje na yana malengo sio mazuri kabisa dhidi yetu. Ndugu zangu, nilipenda nizungumzie hilo kuchangia hii mada ya maadili ambayo ilikuwa inazungumzwa hapa. Na huu ni waraka wetu wa Idi. Kama ilivyo kawaida, kila mwaka huwa tunasoma tamko letu likiwa lina nukta mbalimbali zenye maslahi ya umma. Tamko letu la leo au ujumbe wetu wa leo ni maadili, nguzo muhimu. Waraka wetu ni mkubwa sana, una page karibuni 18, 14. Utatiwa kwenye mtandao, watu wengi watasoma kule kwenye mtandao. Kwa hapa fursa hii tutajaribu kuangalia nukta chache chache, lakini baadaye tutakuja kupata vizuri zaidi katika vyombo vya habari. Ndugu zangu, hivi karibuni katika dhana ya kuporomoka kwa maadili, kwa sababu ndio ujumbe wetu wa maadili, tumeona mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali CAG ametoa ripoti. Kwa hakika ile ripoti ni nzito sana. Ripoti imeonyesha ubadhirifu mkubwa sana wa mali, fedha za umma ambao umefanywa na watu waliopewa dhamana katika nafasi mbalimbali za uongozi wa nchi, wakiwemo mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na watu mbalimbali, watu walioshika zile nafasi ambazo kwa kweli ndio mihimili hasa ya nchi. Kwa mujibu wa ripoti ile, wamefanya ubadhirifu wa mabilioni ya fedha. Kitu kinachosikitisha zaidi ni kwamba yani ripoti kama hizi zinapotolewa, hii imetolewa ni mwaka huu, lakini imetolewa pengine ya mwaka uliopita kule. Kinachosikitisha ni kwamba hizi ripoti zinafanana za ubadhirifu mkubwa sana, lakini ajabu yake ni kwamba hawa watu ambao huwa inaripotiwa kama viongozi ambao wafanya ubadhirifu, Huwa wanaendelea kubakia madarakani tena kwa muda mrefu, wanaendelea kushika zile dhamana. Sasa hivi yani fedha zitatoka tena, bunge litatoa tena fedha kupeleka tena kwenye matumizi, lakini zitaingia mikononi mwa hawa ambao wameripotiwa na ripoti hii kwamba wamefanya ubadhirifu. Hii ndio kitandawili ambacho katika taifa letu la Tanzania hakieleweki. Yaani mtu karipotiwa kwamba huyu ni mwizi, alafu serikali inachukua fedha inampatia wewe mwizi, endelee kuhudumia. Yaani nchi ajabu sana. Yaani tunaongozwa na watu huwezi kuamini maana yake. Ambapo tulitegemea kwa mujibu wa ripoti, yani ilikuwa na mjadala mkubwa sana. Yaani mjadala ulikuwa ni mkubwa sana katika bunge, kwenye jamii huku, mtaani, wapi, kila mahala mjadala ulikuwa mkubwa sana. Lakini hakuna hatua zote chukuliwa. Hao watu wanaendelea kubakia pale. Maana kwa mujibu wa ripoti inaashiria kile tulichokizungumza pale cha mporomoko wa maadili. Kwa sababu ni watu wakubwa waliopewa dhamana, halafu wanakuwa na sifa mbaya, lakini wanabakia pale kama kwenye nafasi ya utendaji. Hatuwezi kupata maendeleo, kwa sababu maendeleo ni watu. Mkiwa na watu bora mtapata maendeleo. Kama hamna watu bora hamwezi kupata maendeleo, si ndio? Watu wetu hadhi zao ziko chini, hadhi chini. Mtu anaiba hela za umma, anahamisha, anapeleka kwenda kuweka nje ya nchi. Na mtu huyu yuko pale amefahamika, lakini bado yuko serikalini. Mtu anakuiba pesa, mapesa, kakabidhiwa pale, kachukua mapesa, kahamisha kabisa. Huyu mtu anaendelea kubakia pale serikalini, na serikali inaendelea kumpa pesa, aendelee kutoa huduma. Lakini watu wa tabaka la chini wanakamatwa kila siku, wanawekwa ndani huko, kesi ziko kule. Hawa wanawezi wanaripotiwa na ripoti ya CAG, no problem, wao wako pale waheshimiwa. Lakini kuna watu wako magerezani huko wamewekwa ndani. Kuna watu wamekuwa magerezani alafu wamefikisha miaka 10, na sababu kwa miaka 10 serikali inatafuta ushahidi wa hizo tuhuma. Hawa ushahidi wao kautoa CAG hawakamatwi. Hawa document imepelekwa kwa rais kabisa ya wizi. Yaani hizi nchi za ajabu sana. Kwa hivyo sisi mapendekezo yetu katika dhana ya mporomoko wa maadili ambao tumeuona katika swala hili la ripoti ya CAG, moja, tunasema swala la maadili liwe ajenda kuu ya ujenzi wa taifa na utawala bora. Yaani maadili yawe ndio kipimo cha mtu kupewa nafasi ya uongozi. Mbili, katika tukio la ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, tunamshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania achukue hatua zaidi, hasa kwa yale mambo ambayo hayahitaji kusubiri hatua za bunge. Kwa mfano, suala la kuundwa kwa tume huru ya kumchunguza aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Hii ni swala la mamlaka ya rais. Huyu ni mtu ambaye imedhihiri wazi, huyu alikuwa mkurugenzi, ambapo mtawala aliyopita alimteua huyu kufanya makubaliano na watu ambao wanawatuhumu kwamba wamefanya ufisadi ili warudishe pesa, alafu zile pesa zitumike serikalini. Rais Magufuli amchagua huyu, yule akafanya hiyo kazi, lakini hizo pesa zinaonekana zilizokuwa zinachukuliwa kwa watu zote hizo wanajua yeye na bwana mkubwa aliondoka siko wapi, lakini imeshasemekana kwamba ziko nje huko. Sasa swala kuunda tume ni kitu huru, kwa sababu mwezi kuona huyu wamempandisha amekuwa jaji. Yaani mtu ambaye ana sifa sasa, maana jaji maana si anasikiliza kesi, si ndio? Ndio ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba itafika zama, yani mwizi atakuwa hakimu. Yaani raia wa kawaida anakamatwa afu anapelekwa kwa hakimu, hakimu mwenyewe mwizi. Sasa tunamshauri rais aunde tume huru ya kuchunguza swala la huyu. Tatu, tunashauri Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kutoshelewesha shughuli za kamati za bunge zinazohusika na usimamizi wa fedha za umma ili wananchi waone kuwa wawakilishi wao wanafanya kazi masuala mazito yanayohusu. Nne, vyombo vya usalama vielimishwe ukubwa wa madhara ya ushoga kama walivyoelimishwa kuhusu madawa ya kulevya na ugaidi. Vyombo vyote vya usalama yani vinaonekana kwamba kwenye swala la madawa ya kulevya wanaonekana wameona kama ni tatizo kubwa sana na wanapambana. Swala la ugaidi wanakamata watu kila siku. Sasa hawa hawakamati mashoga, wanaona jambo dogo, lakini ushoga ni zaidi ya madawa ya kulevya. Yaani tatizo hili la mambo ya liwati ni zaidi. Ndio maana ukirejea katika historia unakuta Mwenyezi Mungu aliangamiza jamii nzima, alipindua nchi. Ni swala zito sana. Lakini ukiangalia vyombo vya usalama wenyewe wanakamata watu ovyo, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Juzi nilikuwa naangalia clip hapa, wamekwenda kwa nyumba moja Mkuranga kule, wamepiga mzee watu risasi kule na nini na nini. Wangefanya hivyo kwa mashoga, lakini inaonekana kwamba wenyewe hawajui kama ni tatizo kubwa. Kwa hivyo tumependekeza kwamba vyombo vya usalama waelimishwe kwamba swala hili la ushoga ni swala kubwa, ili waweze kuchukua hatua stahiki, kwa sababu watu wapo wanafahamika mtaani. Na kama serikali haiko serious, jambo hili ni gumu, sababu katiba nchi inakataza haya mambo. Sheria ya nchi ipo. Ndio pale unaposhangaa kwamba kuna kitandawili kikoje, lakini kesi huzikuti mahakamani. Na hao watu wako wanajitangaza na nchi inakataza ushoga. Na hapa wanapalilia muda mrefu sana. Kuna mwaka mmoja hapa ilikuwa wanakuja mwaka nafikiri 2007 kitu kama hivyo. Walikuwa wanakuja mashoga kutoka Marekani, wamepewa kibali cha kuingia hapa. Ikabidi Waislamu ndio wakafanya maandamano makubwa sana, wale wakageuza meli wakaondoka. Lakini walishapewa ruhusa kuingia hapa. Sasa unapoingia hapa, unaporuhusu kuingia hapa waje wafanye nini? Si ina maana unaruhusu waje walete ile programu zao hapa. Kwa hivyo utaona kwamba serikali haiko serious katika swala kama hili. Na hiyo inakuwa ngumu sana kuweza kusimamia. Sheria ipo inakataza masuala ya ushoga. Kwa hivyo tunapendekeza kwamba hivi vyombo vya dola vielimishwe uzito wa jambo hili. Serikali itoe tamko rasmi la kufuta barua yake ya Novemba 4, 2018 inayotetea vitendo vya ushoga, ile ambayo imesomwa hapa na Sheikh Juma Ramadhani. Hilo ni tamko letu katika swala hili la kuporomoka kwa maadili, na tukirejea yale matukio ya ripoti ile ya CAG au mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kuna swala la elimu. Katika swala la elimu, sisi tunavyofahamu ndugu zangu ni kwamba shule zote zinasajiliwa serikalini, na ukisajiliwa kule serikalini unapewa mwongozo wa namna utakavyoendesha zile shughuli za kielimu, ikiwa ni pamoja na kufuata mtaala. Kwa hivyo utafundisha kwa kufuata yale yaliyoainishwa katika ule mtaala wa serikali, si ndio? Kwa mtaala wa serikali hakuna ushoga, tunaelewana? Kwa hivyo yule anayesajiliwa pia huwa yuko chini ya yale masharti ya serikali. Kama hivyo ndio ilivyo, tunashauri, tunajiuliza, imekuwaje Tanzania leo hii kuwe na shule tena za muda mrefu zinafundisha ushoga alafu serikali haijui? Yaani Tanzania sasa hivi kuna shule kabisa, ni ina mabweni, ina streams, ina madarasa, ina walimu. Shule inafundisha ushoga, ipo kwenye ardhi ya Tanzania, sio moja. Alafu tunaambiwa kwamba serikali haijui. Hapo ndipo ambapo tunapopata kitandawili. Kuna vitabu aidha aima vimeingizwa au vimechapwa nchini Tanzania vinafundisha ushoga, vipo. Juzi huko Kilimanjaro wazazi walikuwa wanalalamika kule kwamba kuna shule zinafundisha watoto wao ushoga. Ikabidi wizara ipeleke timu kwenda kule, timu kubwa tu, kamishna wa elimu, mkaguzi ubora na wengineo, wamekwenda kule. Walipotoka kule wakaja na vitabu ambavyo walivyoonyesha kwamba hivi vitabu tumevikamata vinafundisha ushoga, na wakapiga marufuku. Ajabu yake sasa kwamba zile shule zenyewe hazielezwi, hizo shule hazitajwi, wala hatua iliyochukuliwa dhidi ya hizo shule haitajwi. Yaani umekwenda umekamata gongo, Lakini ule mtambo wa gongo umeuacha, si ndio? Na mpishi wa gongo pia umemwacha. Eti umetatua tatizo la pombe. Shambile wenyewe wanaita hiyo ndio wanaita haramu. Maana wenyewe wana halali na wana pombe halali na haramu. Yaani umeenda umekamata ile gongo yenyewe, lakini ule mtambo wa kupikia gongo yani ule umeuacha. Yaani usanii fulani hivi. Yaani kuna usanii mkubwa sana kwenye masuala ambayo yametushangaza ni hilo swala la kwamba kuna shule wakati serikali ipo ina taratibu zake, lakini shule imefundishwa na vituo viko vingi. Sasa kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba katika level iliyofikia hawa watu wamewekeza haya maovu yao katika mambo muhimu sana katika taifa. Maeneo ambayo wamewekeza sasa hivi ni kwenye malezi, kwenye chakula na kwenye madawa. Kwenye malezi ya watoto wameshawekeza kwa kiwango kikubwa kabisa miundombinu pamoja na elimu, na hiyo na swala la elimu pia. Lakini kwenye madawa pia vile vile, kwenye mambo haya ya tiba, kwenye mambo ya wapi huko hospitalini huko kuna wana watu wao mle, kazi yao ni kuwafundisha watu hayo mambo baada ya kuwa wamepata fursa zile za kwenda kwenye matibabu. Kwa hivyo tuna mapendekezo katika hili swala la shule katika kupunguza hii swala la maadili. Tunasema kwanza, somo la dini shuleni. Maana hapa Tanzania somo la dini limefanywa ni hiari. Yaani mtoto akitaka kusoma asome, asipotaka asome. Ndio ilivyo. Somo ambalo ni muhimu kweli kweli. Sasa tunapendekeza, tunasema hivi, mapendekezo yetu. Moja, somo la dini liwe lazima. Somo la dini liwe lazima kwa wanafunzi wote. Lifanyiwe mtihani na NECTA kwa ngazi zote. Watoto wote wasome dini na wafanye mitihani ya NECTA. Mbili, serikali itoe uwezeshaji kwa vyombo rasmi vinavyosimamia ufundishaji kwa upande wa dini zote. Tatu, ziwepo taasisi, yani combination, zinazohusisha masomo ya dini. Jambo la tatu ambalo tumezungumzia kwenye waraka wetu ni swala la haki. Swala hili ndugu zangu, mwaka 1992 nafikiri 91, rais alikuwa madarakani baada ya malalamiko muda mrefu sana kwamba sheria nyingi za ukandamizaji na malalamiko ya wananchi kwa wengi, Rais Ali Hassan Mwinyi aliunda tume ambayo inaitwa Tume ya Jaji Nyalali. Tume hii iligundua kwamba kuna sheria nyingi sana za ukandamizaji na hatimaye ikapendekeza hizi sheria zifutwe. Lakini hapo ndipo utakapojua kwamba watawala wetu na wenyewe pia wamenogewa na ile hali ya ukoloni, kwa sababu wakoloni walipokuwa wanatutawala sisi, ile ukandamizaji wenyewe walikuwa wanaufanya kwa mujibu wa sheria, yani wanatunga sheria afu wanatumia zile sheria kutukandamiza. Walipoondoka sisi tumebakia zile sheria tukuzibadilisha. Walipoingia watawala wetu wa Afrika wenzie sheria, na wenyewe sasa wakanogewa, yani wakaanza kusikia raha kama walivyokuwa wanasikia wakoloni, hawataki sheria zibadilishwe. Madhara yake ni makubwa. Ndio hii alipozidi kujitokeza, rais akaunda tume. Tume ikaja na majibu, kweli sheria mbovu sana, sifutwe. Hawafuti. Yani Nyalali alipotoa mapendekezo sheria zifutwe, hazikufutwa mpaka leo. Lakini wameendelea kuwa na utamaduni wa kutunga sheria za ukandamizaji. Ndio haya sheria ya utakataji wa fedha, sheria ya ugaidi, na madhara yake makubwa kabisa. Hapa nimejaribu kuweka kidogo kuangalia madhara ya hizi sheria, kwa sababu miongoni mwa hizo sheria ni kumnyima mtu haki kama vile ya dhamana na kadhalika. Kuna jedwali hapa ambalo linaonyesha athari ya sheria ya ugaidi ni kubwa sana. Katika gereza hili la Ukonga peke yake tuna watu 79 waliobakia, walikuwa 200 na kidogo. Hawa wanatokana na hizo sheria za ukandamizaji, ikiwa ni sheria ya ugaidi. Lakini pia tuna gereza la Maweni Tanga, tuna watu 13 Waislamu hao. Tuna gereza la Kisongo Arusha, tuna watu 27. Tuna gereza la Butimba Mwanza, tuna watu 11. Tuna gereza la Morogoro, tuna watu 21 ambao wamo ndani. Hawa kwa ujumla Wamo ndani kwa zaidi ya miaka 10. Hii ni sheria ya ukandamizaji, na wanawekwa miaka 10 jela kwa maelezo dhaifu sana, kwamba upande wa jamhuri unakwenda mahakamani wanasema kwamba tunawaleta hawa, tunawatuhumu kwa kufanya ugaidi, lakini tunaenda kutafuta ushahidi. Hebu yasikilize ya maneno. Yaani mtu kamleta mtuhumiwa mahakamani kwamba amefanya ugaidi, alafu anaiambia mahakama kwamba anaomba shauri liahirishwe, anaenda kutafuta ushahidi. Yaani wewe ulipomleta ukatamka kwamba amefanya ugaidi, unataka ushahidi gani zaidi ya huo? Maana yake aima ulimuona au kuna mtu alikwambia. Kuna ushahidi gani mkubwa zaidi ya kuona? Hawa watu wanakaa miaka 10. Hizi ni sheria za dhulma. Wewe kama umemkamata mtu umempeleka mahakamani, unatakiwa upeleke ushahidi pale mahakamani kwa kuthibitisha zile tuhuma. Sasa ndugu zangu, haya masala kama hapajawa na mahusiano mazuri baina ya watawala na wale watawaliwa, hayawezi kupata ufumbuzi. Ndio maana tunawashauri watawala wetu wajenge utamaduni wa kuwasikiliza raia, wajenge utamaduni wa kusikiliza shida za watu, wajenge utamaduni wa kutatua matatizo ya watu. Hiyo ndio sifa ya mtawala. Mtawala sio kwamba sifa yake ni kufurahia kupata ile hadhi au kupata ile maisha makubwa, kwamba hilo jambo ndio linamtosheleza. Hapana. Wasikilize mambo yanayohusu wananchi na washughulikie. Wao wanasema kwamba wanakusudia taifa hili liwe la utawala bora. Utawala bora lazima tufanye mambo yalikuwa sawa sawa, yalikuwa mazuri, tuwatendee watu haki, tusiwadhulumu watu, tusiwakandamize, tuwape watu haki zao.
Sheikh dakika 5 hata kuongea. Sheikh Faida dakika 5 za kuongea pia. Sawa.
Kwa hivyo, kwa kifupi ndugu zangu, tamko letu la leo kwenye baraza letu la Idi limezungumzia sana umuhimu wa maadili. Tatizo kubwa linalotukabili sisi ni uporomoko wa maadili wa maksudi ambao umekuwa ukiendelea katika jamii, lakini vile vile kulindana kwa hao watu waliopewa dhamana. Ripoti ya CAG imeonyesha ubadhirifu mkubwa, wizi mkubwa uliofanywa na watu walikuwa na nafasi za juu katika mamlaka ya nchi. Serikali inapaswa kuonyesha mfano bora kwa kuchukua hatua zinazostahili. Huwezi kumwacha jaji ambaye ana tuhuma za wizi yeye asikilize shauri katika mahakama. Mahakama inakuwa na jaji ambaye ametuhumiwa, tena sio kama ametuhumiwa na mtu wa mtaani, katuhumiwa na mamlaka ya nchi yenye weledi, yenye ujuzi. Halafu mtu huyu anaendelea kubakia pale, yeye ndo asikilize mashauri. Yaani yule anamsikiliza ndo mwizi, yeye jaji alikuwa sahihi pamoja na tuhuma alizonazo za kuchukua mali. Ndugu zangu, mtumie fursa hii kuwapeni mkono wa Idi. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuwa ni wenye kunufaika na yale tuliyojifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.